Jeshi la Polisi kama ulivyo utamaduni, tunataka kuwa karibu sana na jamii, na namna moja ya kufanya tuwe karibu sana na jamii ni kuwafanya washiriki yale yote ambayo tunayafanya, hasa hasa ikiwemo michezo. Tunapokuwa na michezo ambayo itashirikisha vijana wa aina tofauti tofauti kutoka kwenye maeneo tofauti katika mji wetu, tunawaondoa kwanza kutoka kwenye kufikiria habari ya kufanya makosa, lakini pia tunawafanya wawe karibu nasi ili kama kuna chochote kibaya wanachokiona iwe rahisi kutubu. Lakini pia tunawaleta vijana pamoja, hata wao wenyewe wakikutana pamoja ni rahisi kukosoana na kuambiana ni namna gani wanaweza kuishi maisha yale ambayo hayatakuwa ya kukinzana na sheria. Kwa hiyo hili ni jambo jema. Naomba na wadau wengine ambao kwa namna moja au nyingine wataguswa na hiki kilichofanyika na NMB, basi nao wajaribu ili kwa pamoja tuweze kujenga Tanga salama, Tanga yenye amani, Tanga isiyo na watoto wa ibilisi. Lakini bado nawasihi wazazi wawaache watoto washiriki haya mashindano. Watoto wanapokuja kushiriki haya mashindano wanapata nafasi ile ambayo kama wasingeshiriki pia wasingeipata. Bado narudia kwa wazazi, ni jukumu letu wazazi pia kuhakikisha kwamba watoto wetu tunaowakuza wanakuwa wakifuata maadili. Watoto wetu wakuwe wakijua kuna kitu kinaitwa Mungu, ili kuwe na hofu ya Mungu. Watoto wa ibilisi tunaowaitaita kila siku, ingawa sasa naona kwa kiwango kikubwa mtaani wameondoka, ni udhaifu wa sisi wazazi. Mtoto wa miaka 13, 14, 15 anawezaje kufika mtaani akawa tishio kwa wananchi tunaokaa nao? Huyu ni mtoto ambao kwa wakati huo anatakiwa kuwa chini yako wewe kwa maelekezo na kwa kila kitu. Mtoto anaanza kuwa angalau kidogo msumbufu akishaanza miaka 18, 19, lakini miaka mtoto 13, 12, baba unaondokaje kwenda msikitini unamwacha mtoto amelala? Kama unaondoka kwenda msikitini, huyu mtoto atamjua lini Mungu? Ataanza lini kuwa na hofu ya Mungu? Baba unalala, mtoto hajarudi. Mpaka saa 5 usiku mzee umelala, mtoto bado yuko nje. Hii pia ukiondoa hawa watoto kushiriki vitendo vya uhalifu, lakini pia tunawapelekea watoto wa kike nao kukumbana na majaribu ambayo huenda wangewahi kurudi ukawabana, haya yasingetokea. Kwa hiyo niwashukuru sana NMB, nirudie, naomba na wadau wengine waige hichi ambacho NMB wanafanya.
Tunayo furaha sana siku ya leo kukabidhi jezi kwa ajili ya Chatanda Cup ambayo inaelekea ukingoni kwenye mji wetu wa Tanga. Kwanza nikupongeze sana kwa kuanzisha hii cup kwa ajili ya jamii. Kwa kufanya hivyo unakuwa umeziba gap. Kwa sababu leo watu wa Makorola, watoto wa kule, vijana wa kule Mwazange na wakazi wakisikia RPC ni Chatanda, Cup ni Chatanda, polisi walikuwa pale, benki tulikuwa pale. Yani kile kitendo cha kusocialize polisi na raia inatuletea inaziba gap la raia kuogopa polisi. Hata kama kuna uovu, sasa hivi itakuwa ni rahisi raia kuja kutoa taarifa kwa sababu wamekuwa na polisi kwa muda huu wote wa wiki mbili wakati hii cup inaendelea. Kwa hiyo na sisi kama benki ya NMB tuliona tunayo sababu na tuna haja kubwa kabisa ya kukushika mkono ili uweze kuendeleza hii cup, na tunakuomba lisiishie mwaka huu hata na mwakani, kwa sababu inaigusa jamii na vile vile inaondoa uovu kwenye jamii yetu. Hizi jezi zina thamani ya 460,000.
Kwa majina naitwa Sofia Wakati, mratibu wa mashindano ya Chatanda Cup 2021. Mashindano haya yalishaanza tarehe 21 na sasa hivi tuko kwenye hatua ya 8 bora, ambapo timu mzunguko wa kwanza umekwisha juzi na leo kutakuwa na mechi ambazo zinaendelea za kukamilisha ratiba, na tarehe 1 tunaanza mzunguko wa robo fainali ya Chatanda Cup. Na baada ya mzunguko huo zitapita timu 4, na timu 4 tutapata timu ambazo zitaendelea sasa kucheza nusu fainali na fainali na kuwapata hatimaye washindi na kukabidhi hizi zawadi ambazo kama hivi mlivyoona watazamaji, tumekabidhiwa leo zawadi na benki ya NMB ambayo ni miongoni mwa wadhamini.
Jina langu ni Mwanaidi Hashimu, ni mshiriki Miss Tanga mwaka 2021. Nimeishika nafasi ya 4. NMB kwa sapoti yao kubwa wameisapoti Miss Tanga kwa kunipa zawadi mimi mshindi namba 4. Mimi kama Mwanaidi mshiriki mshindi wa Miss Tanga Namba 4, nimeamua mwenyewe kuwa balozi wa NMB popote nitapokwenda. Na washauri Watanzania wote watumie NMB kuweka pesa zao, kwani ni sehemu salama na bila makato. Nitakuwa pia balozi mwema, balozi mzuri kwa kila mtu katika jamii yangu. Asanteni na karibuni.